Yes bana, ukiachilia mbali ishara ya kibeliti kuwashwa na kikohozi cha Harmonize ambacho anajua maana yake yeye mwenyewe, lakini sisi tunataka kuletea uchambuzi wa ngoma ya You kuanzia hapo mstari wa kwanza unapoanza na baadhi ya vitu ambavyo vimetugusa kwenye ngoma hii hapa, na wewe unaweza ukasema umependa kitu gani kwenye ngoma hiyo hapo, kwa sababu ni ngoma moja ambayo ni kali sana, na kuanzia biti mpaka mashairi ameandika sana sana. Mwanzo kabisa anaanza kusema mikono juu anasalenda. Ukisikia mtu anasema anasalenda, wewe unaelewa kitu gani? Mara zote sisi huwa tukisikia mtu anasema amesalenda ni kwamba mchongo tayari ameushindwa, yani bane basi fresh kwamba mimi nimepambana, lakini kwa hapa basi inatosha bana. Umeona bana, ndio maana ya hiyo mikono juu na salenda. Kwa nini alianza na mikono juu na salenda na vitu vingine kama hivyo? Licha ya kusalenda bado akaendelea kumuuliza kwani wangapi walikuja wakaenda, lakini huoni kama mimi na kung'ang'ania wewe tu, hujifikirii wewe una nini? Wewe ndio mwanamke ambaye uko ndani ya moyo wangu. Hapo anamwambia Kajala kwa nini anashindwa kumuelewa, hatojali. Na ile kusalenda ni kwamba hatojali watu watamuonaje, dunia itamuonaje, muhuni akipenda amependa. Hizo ni sehemu za kwenye ngoma ya Harmonize inaitwa You na vitu vingine vingine alivyoendelea kuviachia kwenye ngoma hii. Kaji anaelewa kabisa kwamba akiyaficha maradhi kifo ndio kitamuumbua. Ameongea hivyo yani, na kuna sehemu pia anamwambia afanye arudi, anampenda. Unajua mapenzi ni kitu ambacho kinaongea lugha tofauti ambayo hata we mwenyewe unaweza ukashindwa kujielewa, ambaye unapenda. Sehemu nyingine unatamani mtu aelewe kile kitu ambacho uko nacho moyoni naye akielewe. Sio kazi ndogo kumwelewesha mtu upendo, unajua ni kazi ngumu sana, lakini kwa sababu Mungu aliwaumba wanawake na udhaifu wao, na imani kabisa dada yetu anaweza akamuelewa. Tuendelee mbele tukimsikiliza Harmonize na baadhi ya vitu ambavyo aliendelea kuvitupia humo ndani. Kuna sehemu pia anaendelea kuomba msamaha Harmonize na kumwambia kwamba afanye msamehe, ni mambo ya ujana. Unajua ujana ni kitu ambacho kinachanganya vijana wengi sana. Ujana ni mfupi sana, lakini ndio unaoharibu future za watu wengi sana. Yaani ukisikia mtu aliharibikiwa kwenye umri ule wa ujana ambao huwa wanauita ujana maji ya moto. Kiukweli ujana ni kitu ambacho cha kukiangalia mara mbili. Unakuja kwa ajili ya kujitengeneza, usije kwa ajili ya kukuharibia malengo yako, kwa sababu kiukweli dunia inabadilika faster. Unapoipata fursa inabidi uitumie faster, kwa sababu hata mabadiliko ya dunia yanakuja faster sana, yanaweza yakakuacha. Ujana usikudanganye bana Harmonize, ujana usikudanganye. Kuna sehemu anasema kwamba hakuna aliyekamilika, hata unayemzani malaika unaweza ukakuta ndio mbaya zaidi hata ya mimi. Harmonize anamwambia hivyo Kajala kwa sababu anaamini kabisa kuna watu anawahisi kwake wao ndio malaika, lakini bora hata yeye ambaye leo analia na mapenzi yake. Kiukweli mapenzi ni kitu ambacho siwezi kukielezea vizuri, lakini kikikushika najua utajua kwa nini naongea hivi. Tuendelee zetu na Harmonize. Harmonize anaendelea kutuambia nini alikuwa anaongea humu ndani. Lakini licha ya yote kumkosea, kufanya nini, kuomba msamaha, lakini mshikaji kumbe bado anaonekana hajakata tamaa na huyu bibie, huyu mrembo ambaye yeye anaamini ndio chaguo lake. Ndio maana kuna sehemu anamwambia kwamba ndoto yangu naamini ipo siku itafika, amuone kwenye shela au aite shehe na ubani au waende hata kanisani. Hakujali dini yake, yuko tayari kwa chochote, kwa sababu Rajabu ni Muislamu. Lakini hapa kuna mistari anaonekana yuko tayari hata kwenda kanisani muda wowote tu, ili kusudi moyo wake uweze kuwa sehemu salama ambayo anahisi yeye ni sehemu salama. E bana, mapenzi jamani, mapenzi yaacheni yaitwe mapenzi. Lakini vesi ya pili alikubali kwamba mapenzi hayana ujanja, hayajali jina wala mikwanja. Unajua kuna watu wanaamini kwamba ukiwa na pesa unaweza ukawa na yoyote unayemtaka, lakini sio hivyo. Sometime unakuwa na wale watu ambao ni cheap, lakini kuna wale wanaojielewa, kuna wanawake wanajielewa, pesa sio issue tena kwao, wanataka faraja na vitu vingine kama hivyo. Unaweza ukaishia kugonga mwamba tu. Kwa wapo wengi sana hao siku hizi ambao Tayari wana mikwanja yao, wana maisha yao, hashtuki na gari, hashtuki na majumba, hashtuki na nini, yeye anataka faraja tu. So ukisema mapenzi ni pesa peke yake, sasa hivi kuna siku huo msemo utakuwa hauna maana tena, kwa sababu watu wengi watakuwa wamepata pesa, hasa wanawake ambao tunajua ili uwapate lazima uwe na pesa, ili umfanye afurahi lazima uwe na pesa, na wenyewe sasa hivi wana hasa wanatafuta pesa. Kwa hiyo na imani kuna siku huu msemo labda utakufa kabisa na utapotea, itabaki watu wanatafuta mtu wa kumpa furaha, kwa sio kumpa pesa na vitu vingine kama hivyo. Na siri kubwa ambayo walimwengu walikuwa hawaijui kutoka kwa Kajala, Harmonize humu anatudhihirishia kwamba Kajala ni mtu wa Mungu. Licha sisi tunamuona mavazi yake na nini, lakini unaweza ukakuta mtu ile mavazi ni muonekano, ni sehemu ya kazi yake tu, lakini undani wake ni mtu wa Mungu. Umeona? Kwa hiyo asipagawe na maneno maneno ya kwenye app za kina Mange Kimambi, kwa sababu Mange amekuwa akiongea vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikapishanisha hata ndoa za watu na vitu vingine kama hivyo, lakini yeye anaangalia bukubuku zake. Kiukweli hizi mitandaoni kuna biashara kubwa, ukiweza kuimudu unatoboa. Kwa mbele kabisa tunaona Harmonize anakanusha kwamba hawa kina Lokole walimpakazia kwamba anavuta bangi, lakini ngoma yake ikiwa inaanza tu pale mwanzo, ile ishara ya kibeliti kinawashwa afu mtu anakohoa, mara nyingi huwa inatafsiriwa kama hivyo. Sijui kama ni sahihi au sio sahihi, lakini huwa tukifuatilia ngoma za kina Lil Wayne na watu wengine huwa tunaona kitu kama hicho. Sijajua kwake Harmonize yeye ile ishara anamaanisha nini. Umeona, ndio maana hapa akasema kina Lokole alimzushia kwamba anavuta bangi na vitu vingine kama hivyo, huenda yeye sio mvuta bangi. Alafu na kitu kingine ambacho Harmonize alimwambia Kajala, waambie mashoga zako yeye hapendagi mambo ya umbea. Kwa hiyo wanamwambia yeye anavuta kaya, kwani walishawahi kumgongea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usiongee kitu ambacho unajua kabisa wewe labda hujawahi kuifanya. Huenda labda wanamwambia hivyo, lakini pia labda walishawahi kumgongea vitu kama hivyo. Sisi hatujui, lakini kama anatumia au hatumii. Tulikuwa tunasikiliza ngoma yake, tulikaisikiliza tukaelewa ni ngoma kali sana, tukaona tukuletea uchambuzi kidogo kwa kile kitu ambacho sisi tunakuwa tumekielewa. Wewe umeisikiliza ngoma ya Harmonize, ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi? Mimi kuna kipengele kile cha mwisho kabisa anaongea kama vimaneno fulani hivi, kama havisikiki vizuri, lakini anaongea kama come back to nini nini, yeah, kama come back nini nini. Nimetamani hata vingekuwa chorus kwa sababu vimenibamba sana sana kuliko ngoma nzima. Yani mwisho kabisa huku kuna vimaneno anaviongea kama akiwa anamungunya mdomo, lakini vimenikalia vizuri sana kuliko sehemu nyingine yoyote. Bana, huo ni uchambuzi wangu kutoka Thejinnaz platform, lakini na wewe unaweza ukasema ni kitu gani kimekugusa kwenye ngoma hii hapa ya Harmonize ya You. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kukaa hapo hapo. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Kama huja subscribe account yetu, ningependa ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kuwa unapata vitu vingi vinavyotokea hapa Thejinnaz platform. Asante sana.